Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye chaneli yako hii pendwa ya Mnyasa Media. Leo tumekutana na Dr. Mohamed, shabiki maarufu kabisa kunako klabu ya Simba. Tunataka tuzungumze naye juu ya ishu nzima ya mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama kujiunga kunako klabu ya Young Africans. Kaka, habari yako?
Safi, niambie.
Salama kabisa, pole na maswahibu ya timu yako ya Simba.
Ah, bwana, ni kawaida na swala la kuondoka kwa mchezaji ni jambo la kawaida. Alishawahi kuondoka Emmanuel Arnold Okwi kwenye top performance player wakati huo akaelekea Yanga na baadaye akarudi kuja Simba, lakini ashaondokaga Bernard Morrison, ashaondokaga Mrisho Ngassa kutoka Yanga kuja Simba, Simba kwenda Yanga. Alishaondokaga pia Ibrahim Ajibu Migomba ndani ya Simba na maisha yakaendelea. Walishaondoka watu chungu zima, Juma Kaseja Tanzania One kuna ubora wake aliondoka Simba akaelekea Yanga, lakini baadaye pia akarejea. Walishaondoka wachezaji wakubwa sana. Aliondoka Cristiano Ronaldo ndani ya Real Madrid, aliondoka Cristiano Ronaldo ndani ya Manchester United, Old Trafford na Carrington, lakini pia aliondoka David Beckham, mchezaji bora wa dunia miaka hiyo, wakati yupo na Sir Alex Ferguson ndani ya Carrington au Manchester United. Sembuse Clatous Chota Chama ni issue ya kawaida kwenye football, and when it comes to football it's all about business matter. Yani kama ni business matter, maana yake lazima watu waangalie profit na personal interest wao. Dola 350,000 ambazo wameziweka kumnasa Clatous Chota Chama, mshahara milioni 40 kwa mwezi, ndio vitu ambavyo vimemshawishi aende kusaini klabu ya Yanga, na binafsi leo wamemtangaza rasmi kuwa mchezaji wao. Sioni ajabu, ni kitu ambacho kipo. Chama amekaa Simba misimu mitano, walitaka wana Simba kae misimu mingapi ili aonekane mchezaji bora ndani ya klabu ya Simba? Hapa ambapo Simba amefikisha kwenye robo finali nne za CAF Champions League, ndio uwezo wake umefikia hapo. Simba inahitaji wachezaji wapya wakubwa zaidi ya Clatous Chota Chama ambaye wataipeleka timu kwenye nchi ya ahadi na sio Chama huyu ambao wao wanamng'ang'ania. Wana Simba watakiwa wakumbuke kwamba na wajue wachezaji ni watumishi tu ndani ya klabu ya Simba, sio wanachama na wala sio mashabiki. Wapo kwa ajili ya kuitumikia klabu kama watumishi, na wanapokuwa na maamuzi yao kama haya wakubali kwa maamuzi haya ni wanayaheshimu, kwa sababu mchezaji sio mali ya kudumu ndani ya klabu ya Simba. Mali pekee ya kudumu ndani ya klabu ya Simba ni mashabiki, wanachama pamoja na logo ya klabu ya Simba. Hicho ndio ambacho kinadumu.
Ina maana Chama kuondoka Simba kwenda Young Africans ni issue ilikuwa ni pesa ama bosi Mohamed Dewji alivyorejea hakutaka Chama aendelee tena kumbembeleza bembeleza abaki ndani ya Simba?
Chama aliwekewa ofa na klabu ya Simba, ofa ya milioni 380 ili aweze kusajili mkataba wa mwaka mmoja wenye kipengee cha kuongeza mwaka mmoja mwingine kama performance yake itaongezeka. Milioni 380 ambazo Chama aliwekewa na klabu ya Simba hazikuwa pesa ambazo yeye ametaka, alitaka aongezewe pesa zaidi ya hizo, lakini mshahara ambao alikuwa offered na klabu ya Simba ulikuwa ni milioni 25 kwa mwezi mmoja. Wao kukawa kuna ofa nyingine ya milioni 40 mshahara kwa mwezi, lakini dola 350,000, unazungumzia zaidi ya milioni 800 hiyo ambayo aliwekewa na wapinzani wa Simba ambao ni Yanga, kitu ambacho kimekuwa na convincing power kubwa kuliko nani? Kuliko Yanga, kuliko Simba, na ndio maana yeye akaopti kwenda kusajili Yanga na sio Simba Sports Club. Wao aliporejea hivi juzi akitokea pale nchini Zambia kwao, alipokuwa amekwenda kwa majukumu ya national team, tajiri Mohamed Dewji Mo alimuita aende Dubai kwa ajili ya kufanya naye mazungumzo. Mazungumzo yale hayakuwork out, hayakufanikiwa na wao mwisho wa siku ameopti kwenda Yanga ambako ndio kilio cha Yanga walio wengi miaka mingi wamekuwa wakimsajili yeye, lakini anasalia ndani ya klabu ya Simba. Kwa hiyo niseme tu tuheshimu maamuzi yake na tumtakie kila la heri huko anakokwenda, kwa sababu hakuna mchezaji anayedumu ndani ya klabu ya Simba na hakuna mchezaji ambaye ni klabu ya Simba ni mali yake. Hapana, wao wanakuja kama watumishi na sisi wanachama na mashabiki tuheshimu hilo.
Unaionaje Yanga ambayo ina Chama, ina Aziz Ki, ina Pacome Zouzoua, ina Max Nzengeli na wachezaji wengine ambao wanatajwa kujiunga na klabu ya Young Africans kama Prince Dube? Unaionaje Yanga ya msimu ujao? Ukiangalia ngao ya hisani Simba na Yanga, na Chama yuko ndani na Aziz Ki yuko ndani. Je, Simba anaweza kafua dafu mbele ya Yanga yenye Chama?
Yes, of course, kwa sababu Chama tumepoteza ubingwa wa NBC Premier League mara tatu, Chama akiwepo mchezaji wa Simba. Tumemaliza nafasi ya tatu kwenye msimu huu na tumequalify kwenda kucheza kombe la shirikisho, kombe ambalo wana Simba hatulipendi. Chama akiwa ni one of the player ambaye yupo ndani ya klabu ya Simba, right? Maana yake kama hicho kinafanyika, Simba kushuka kudrop kwenye CAF ranking, maana yake kutoka nafasi ya tano mpaka kufika nafasi ya saba Kwenye CAF ranking kutoka kuchukua ubingwa mara ya mwisho mwaka 2021 mpaka kupoteza ubingwa mara tatu mfululizo, Chama naye pia alikuwepo ndani ya klabu ya Simba. Manake kashindwa kuisaidia klabu ya Simba kwenye misimu hii mitatu. Sioni ajisi wala sioni ajabu yeye akiondoka, sababu Simba imedrop, naye pia akiwa ni mmoja wapo wa wachezaji ndani ya klabu Simba. Kikubwa wana Simba wanachotakiwa kufanya ni kujenga timu iliyo bora, kusajili wachezaji wazuri ambao watakuwa na quality kubwa zaidi ya Clatous Chota Chama ambaye walikuwa wamemzoea kama mchezaji potential na kutumainiwa ndani ya klabu yake ya Simba.
Unaionaje Simba ya msimu ujao? Unadhani wachezaji gani ambao wakisajiliwa kunako klabu ya Simba wanaweza kuirejesha Simba katika hali ile ambayo tulizoea? Simba inafika kucheza na Al Ahly, Al Ahly anapaki basi katika uwanja wa Benjamin Mkapa, anatamani mpira uishe asifungwe bao nyingi. Unaionaje Simba ifanye nini na mchezaji gani unatamani Simba angesajiliwa basi Simba itakuwa ni timu ambayo ni tishio bara la Afrika?
Mimi natamani kuzungumzia sajili za wachezaji ambao wenye performance nzuri walioonekana kwenye CAF Confederation Cup au kwenye CAF Champions League, manake ligi ya bingwa barani Afrika, au iliseme kwenye kombe la shirikisho waliofanya vyema. Unamzungumzia mtu kama Arthur Bada ambaye alikuwa na ASEC Mimosas msimu uliopita, na wao umeona amesaidia timu yake kwenda kwenye ligi ya bingwa barani Afrika, robo finali CAF Champions League imequalify. Wametolewa na Esperance de Tunis. Wakati huo akiperform vizuri sana ndani ya uwanja na amesaidia timu yake pahala. Arthur Bada ni mchezaji sahihi ambao Simba akimpata, hizi stories za Chama watu watasahau. Huyu Arthur Bada ni Chama mara 10,000. Yaani mchukue Chama mpige kopi mara 10,000 ndio Arthur Bada mmoja. Lakini then ukimchukua mchezaji kama Jean Charles Ahoua ni mshambuliaji mzuri ambaye atoka pale Stella Abidjan. Ni mshambuliaji kwenye eneo la dau mshambuliaji, lakini ana goli 14, ana assist 9. Maana yake kama ni mshambuliaji tu wa kawaida kwenye eneo la kiungo mshambuliaji, lakini anakuwa na involved kwenye goli zaidi ya 20, zaidi ya 31 kwenye msimu mmoja. Maana yake mchezaji huyu ni mchezaji potential ndani ya klabu. Stella Abidjan ya Ivory Coast msimu uliopita ilikuwa ya moto. Jean Charles Ahoua alikuwa ndio mchezaji potential kama kiungo, eneo ambalo Clatous Chota Chama anahudumu kwenye eneo hilo. Kwa hiyo kama Simba atampata mtu kama Jean Charles Ahoua, naona ni replacement nzuri sana ya Clatous Chota Chama, na hizi hadithi za kusema bila Chama Simba hamna zitaondoka. Kikubwa ni jicho la weredi, jicho la kiufundi la kumwona nani anafaa kipindi hichi kuja kuvaa viatu vya Clatous Chota Chama ambaye amekuwa ni mchezaji potential kwa muda mrefu na miaka mingi ndani ya klabu ya Simba. Binafsi nikimuona Jean Charles Ahoua anatua Simba, nikamwona mtu kama anaitwa Augustine Okejepha, nikamwona mtu anakuja kama Steven Desse Mukwala kwenye eneo la ushambuliaji, naweza kusema wao sasa this time around klabu ya Simba na uongozi wako makini na wanataka kweli kurejesha timu ambayo ilikuwa imepotea, sasa inarudi kwenye right track.
Mkwara tumeambiwa tayari ameshasajiliwa kunako klabu ya Simba, inasemekana tayari ameshamwaga wino, ameshaingia kunako klabu ya Simba. Lakini kuna ishu nzima ya kocha. Kocha wa Simba ni nani? Ni Mgunda ama kuna kocha mwingine anakuja kunako klabu ya Simba?
Yeah, kocha mkuu, kuna kocha mwingine anakuja ambaye ni kocha mkuu ndani ya klabu ya Simba. Tofauti na Juma Mgunda. Juma Mgunda atakuwa ni sehemu ya management au sehemu ya bench la ufundi ndani ya klabu ya Simba, lakini hatakuwa head coach. Kwa hiyo kuna majina mawili ambayo yako mezani. Moja ni Fadlu, yule kocha ambaye ni assistant coach kutoka Raja Casablanca, lakini lingine ni Stephen Kofla kutoka pale Mamelodi Sundowns, kocha ambaye pia kufundisha Kaizer Chiefs ya pale South Africa. Moja wapo kati ya hilo anaweza katangazwa wiki hii, kama sio leo basi itakuwa ni kesho. Tembelea Simba app upate taarifa sahihi. Nadhani inaweza sifike saa 10 Simba wakatangaza head coach mpya ambaye atakuja kukinua kikosi hiki na ndio ambaye ataondoka na timu Jumamosi hii kuelekea pale mjini Ismailia Misri kwa ajili ya pre-season au kambi rasmi ya kujiandaa na msimu unaokuja.
Nimalizie ishu nzima ya wewe mwenyewe na timu yako kuwa na mgogoro. Tuliona taarifa imetolewa kwenye kurasa za Simba kwamba umeingia na mgogoro na klabu yako ya Simba na hatimaye ukapewa adhabu ambayo hatujui mwisho wake imekuwa vipi na nini ilikuwa sababu mpaka klabu ya Simba ikafikia hatua hiyo, kwa sababu wewe ni shabiki ambaye unatembea na timu ya Simba popote inapokwenda, iwe ndani ya nchi ama nje ya nchi, uko na Simba. Ilikuwaje mpaka ukafikia mtafaruko na ugomvi na klabu yako ya Simba?
Mimi sina ugomvi na klabu ya Simba, na klabu yangu ya Simba, isipokuwa walinisimamisha, wamenifungia kujihusisha na masuala ya klabu kwa sasa hivi mpaka pale ambapo kamati ya maadili itakwenda kukaa na mimi kwa ajili ya shauri langu kusikilizwa, na kamati ya maadili hiyo ndio itatoa adhabu kamili. Kama nitathibitika na kosa hilo ambalo wananituhumu nalo, itatoa adhabu kamili, au kama nitakuwa sina kosa basi itatoa maamuzi sahihi kuanzia hapo kwamba mimi nini hatima yangu ndani ya klabu ya Simba. Lakini kwa sasa tunaheshimu kile ambacho wao Wametupa sisi hiyo notification kwamba tumefungiwa mimi na Agi Simba kwa ajili ya kujihusisha masuala yote ya klabu kuanzia muda ule, na sisi tunachokusubiria ni wito tu rasmi kwenda kwenye kamati ya maadili. Mara baada ya kamati ya maadili, basi tutakuwa na press conference rasmi ya kuweza kuzungumza na wana Simba na kuzungumza kile ambacho kimetokea.
Issue ni Mangungu ama kuna kingine?
Issue ni kwamba ni kwa sababu tu tumepinga uongozi uliopo madarakani kwamba haufanyi vile ambavyo sisi tunatarajia ufanye, na ukiona uongozi miaka mitatu ni kweli umeferi, si umeona miaka mitatu tumekuwa tuna ubingwa. Kwa hiyo hilo inawezekana tumereaddress katika njia ambayo wao wanaona sio sahihi. Kwa hiyo wanatuita kwenye kamati ya maadili kukaa na sisi ili mwisho wa siku tuweze kukubaliana namna ambavyo mfumo mzuri wa kwenda kama wanachama.
Shukrani sana.
Kila la heri.